Yeah, tuko na Kipemba ambaye ni mchezaji wa timu ya Pamba. Tupo kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na maisha yake na vitu vinginevyo. Hii ni UBA TV na mimi ni Mohamed Siboranga. Habari?
Salama.
Tuzungumze kwa ujumla lifestyle yako, maisha yako toka timu zote ambazo umepita, kuna utofauti gani ulipo na pale ambapo umetoka hapo awali?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mpaka sasa nipo mzima, endelea kupambana na kazi yetu ya mpira. Kikubwa kila sehemu inakuwa na mazuri yake na mabaya yake. Ambapo nilikopita mpaka leo hapa ni njia nzuri ambayo imeweza kunifanya mpaka leo niko Pamba Jiji. Yeah.
Ulipita Coastal Union, ulikuwa na kikosi bora kabisa ambacho ulikuwa pale na mlifanya makubwa sana, na kuna kipindi ukaenda polisi, walimu mbalimbali umekuwa na unapita nao. Kuna tofauti gani kuja mwalimu huyu kuja mwalimu ule, wewe kiuchezaji?
Tofauti upo kwa sababu kila mwalimu anakuwa na falsafa yake na anachokiamini yeye ndio anachotaka mkitumie nyie. So kila mwalimu anayekuja anakuwa na falsafa yake na inabidi wachezaji mfuate kile anachokitaka mwalimu.
Umekuwa unacheza namba tofauti tofauti. Ipi ambayo sasa unaimudu hasa wewe?
Namba 6, yani kiungo namba 6, namba 8.
Lakini kuna muda unakuwa ukitumika maeneo ya mbele, pembeni, si winga.
Inategemeana kwa sababu kiongelea hivyo nimecheza namba nyingi. Nishacheza mpaka center back, of course nyuma huko. Nikiwa na timu hii ya Pamba Jiji, nikiwa daraja ya kwanza zamani sana, miaka ya nyuma. Nimecheza namba 6, nimecheza namba 8, nimecheza full back nikiwa na timu hii Pamba. Nimefika Premier League pia, nimecheza center back nikiwa Coastal, nategemeana, nimecheza midfielder. Hivyo yani nategemeana mwalimu anakuwa anaona nini kutoka kwako wewe na ana uwezo wa kukutumia pale, anakujaribu akiona unaweza, ana uwezo wa kukupa nafasi.
Mwamko uko vipi wa soka? Kumekuwa na upinzani mkubwa hasa pale Mwanza, pindi Toto African sijui Pamba, na hata mashabiki wamekuwa kama hawaungi mkono upande wa pili. Sasa hivi hali iko vipi?
Unajua kila mkoa kuna timu, kunakuwa kuna mashabiki wa zile timu. Mwamko upo japokuwa timu pale Mwanza ligi kuu kulikuwa hamna, timu zilikuwa zimeshuka, lakini mwamko upo, watu wanapenda mpira, watu wa mpira wako wengi na walikuwa wanatamani sana kupata timu ambayo inashiriki ligi kuu na sasa wamepata na wanafurahia.
Mnacheza mechi ijayo na Yanga katika uwanja wa Azam Complex. Nyinyi kama wachezaji, kuna vitu ambavyo mmekubaliana, mmeambiana kwa ajili ya kutoa hamasa kuelekea mechi hiyo?
Kila mtu anaijua mechi, umuhimu wa mechi ambayo inakuja. Kila mtu anajua timu ilipo, kila mtu anajua nini ambacho ndio tufanye. Kikubwa tunafanya mazoezi na kujiandaa vizuri ili tuweze kucheza hiyo mechi.
Mara mwisho katika uwanja wa Azam Complex mlitoka suluhu na Azam FC na mlifanya kazi kubwa sana na mlipata goli jioni kabisa. Isivyo bahati goli alikataliwa. Pengine safari hii mnaweza mkaingia na plani lele.
Plani anajua mwalimu, unajua sisi ni watekelezaji. Plani anajua mwalimu na inategemeana siku hiyo tutaamka vipi. Unajua kila kitu ni kuamka. Na mwalimu anavyoona hali ya wachezaji wake na anatengeneza plani. Sisi tunamsikiliza mwalimu, twende tukafanye kazi.
Na katika ligi hii ya NBC ambayo inaendelea kwa sasa hivi, kuna nje ya Pamba kuna kiungo wote ambaye anakuvutia?
Wako wengi. Viungo wako wengi sana, wako wengi sana. Watatu, kuna Feisal, Muda, nani? Feisal, Muda wanafanya vizuri. Chama.
Kwa nini hao watatu?
Ni watu ambao wanawafuatilia na wanafanya vizuri.
Na mwisho, rai yako, wito wako?
Wito wangu ni kuwaomba tu wapenzi wa Pamba waendelee kuwa na sisi. Tunapambana, tunaipambania timu sababu ili iweze kuwa katika sehemu ambayo inastahili kuwepo. Ni hicho tu.
UBA TV, excellence is our signature.